Jesus Christ, do you think you are what they say you are? You remember that day when Saul, who was persecuting Christians, was on the road to Damascus?
Wow, karibu tena katika Biblia Kidigitali chini ya mtumishi wako Anili Blaster. Na leo nakuja na topiki ya muhimu sana.
Blinding light came, and he fell down, and the first question he asked was, "Who art thou, Lord?
Kwa nini tumwamini Yesu Kristo? Kwa nini ni muhimu kumwamini Yesu Kristo?
Who is Jesus? Why cannot we escape him?
Kwa nini tunamhubiri Yesu Kristo?
Why is he in our conscience and in our minds so that our plays and our poems and our operas are about him?"
Sababu ya kwanza, namba 1, msamaha wa dhambi. Tunamhubiri Yesu Kristo na tunamtangaza Yesu Kristo kwa sababu hakuna msamaha kwa mwingine yoyote au kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Msamaha wa dhambi unapatikana kwa Yesu Kristo. Mathayo 1 mstari wa 21, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Hapana ondoleo la dhambi kwa mwingine yoyote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 14, naye alituhamisha kutoka katika nguvu za giza na kutuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 anasema kwa huyo mnahubiriwa habari ya msamaha wa dhambi. Sababu ya kwanza kumwamini Yesu Kristo ni ondoleo la dhambi. Sababu namba 2, kupokea Roho Mtakatifu ama baraka ya Ibrahimu. Jamani Wakristo wenzangu, Mungu hakumwahidi Ibrahimu kumpa matilio kama nyumba, magari na nini. Baraka ambayo Mungu aliahidi kwa Ibrahimu, katika hiyo dunia nzima itabarikiwa, ni baraka ya Roho Mtakatifu, ni baraka ya kumjua Mungu. Na huyo Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye anayetuwezesha sasa kupata matilio. Kwa hiyo baraka ya kwanza ya Mungu ni kumwamini Yesu Kristo, na tunapokea baraka ya Roho Mtakatifu, na ambayo ndio Mungu amesema atamimina baraka kwa wale tutakao wazaa. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wa kwanza hadi wa 3, utaona Mungu anamuita Ibrahimu, anamwahidi katika yeye mataifa yote yatabarikiwa, yani katika yeye mataifa yote yatapokea Roho Mtakatifu kama ilivyo leo. Hiyo inadhibitika katika Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 5 hadi wa 9, unasema wale waaminio ndio wana wa Ibrahimu na wanabarikiwa kama Ibrahimu. Kwa hiyo ukisoma pia Efeso 1 sura ya kwanza na ule mstari wa 3 unathibitisha tumebarikiwa kwa baraka zote ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo hauwezi ukapokea baraka ya Ibrahimu nje ya imani ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakwenda sababu ya tatu. Sababu hii ya tatu ni ya umuhimu, unaitwa uzima wa milele. Ni lazima tumwamini Yesu Kristo, bila yeye hatuwezi kuurithi uzima wa milele. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema yeye alikuja kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata amemtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali aurithi uzima wa milele. Yule ambaye hatamwamini Yesu Kristo hatapata uzima wa milele, na ndio maana tunazunguka kuwahubiria ili muamini Yesu mpate uzima wa milele. Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 9, lakini Petro wa pili mstari wa kwanza na ule wa 11 inathibitisha wazi ya kuwa hakuna kuurithi uzima wa milele isipokuwa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Sababu namba 4 ambayo na hii ni kubwa sana, kukubalika mbele za Mungu au kufanyika watoto wa Mungu. Hakuna njia yoyote utakayekubalika mwanadamu mbele ya Mungu isipokuwa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa ni lazima umwamini Yesu Kristo. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 na mstari wa 21, Yohana 1 mstari wa 12. Kwa bali wote waliompokea waliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale tuliaminio jina la Bwana. Kwa sisi tuliomwamini Yesu Kristo ndio watoto wa Mungu. Lakini Matendo ya Mitume 13 mstari wa 39, Warumi sura ya 4 mstari wa 25 anasema wana wa Mungu ni watu ambao tunamwamini Yesu Kristo.
Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote ya wewe kukubalika mbele za Mungu, sio kwa matendo yako, sio kwa sadaka zako, isipokuwa kuwa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na sababu ya tano kwa leo, ziko nyingi, lakini kwa leo namaliza sababu ya tano ambayo ni lazima umwamini Yesu Kristo ni hii hapa, ili tupokee nguvu. Unaweza ukawa una nguvu, tupokee nguvu, alafu haki, alafu na mamlaka ya kumfukuza shetani. Yaani unaweza ukawa una nguvu lakini huna haki, na unaweza ukawa una haki lakini huna mamlaka. Sasa tunapomwamini Yesu Kristo tunapokea nguvu, haki na mamlaka ya kumfukuza shetani. Tunapofanyika watoto, kumbuka malaika wote ni watumishi, lakini wana wa Mungu ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunafanyika wana wa Mungu, kwa hiyo tuna haki ya kuwafukuza watumishi. Malaika ni watumishi wanaokuja kututumikia. Shetani naye ni mmoja wa malaika walioasi. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo tumefanyika watoto wa Mungu. Sasa hiyo tunakuwa na haki na mamlaka na nguvu ya kumfukuza shetani. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, kisha mtapokea nguvu akijiwajia yule Roho. Ile Roho ndio inayotupa nguvu na mamlaka kuharibu kazi za shetani. Mathayo 28 mstari wa 18, Luka sura ya 9 na mstari wa 1 zinathibitisha. Kwa hiyo hii nguvu tunayoipokea ya kumfukuza shetani, ndio maana tunasema Yesu mwenyewe kuna siku aliwahi kusema, na nukuu Mathayo 6 mstari wa 33, alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Na kweli ukiutafuta ufalme wa Mungu, haya yote ya ulimwenguni utazidishiwa. Ufalme wa Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Kuacha dhambi maana yake kumwamini Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu maana yake ni mtu aliyoacha uovu, na kuacha uovu ni lazima umwamini Yesu Kristo. Na kweli ukiutafuta ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ndio huu: upate msamaha wa dhambi, upokee Roho Mtakatifu, uurithi uzima wa milele, ufanyike mtoto wa Mungu, upokee nguvu ya kushinda uharibifu wa shetani. Ukiwa na hivi vitu, hakika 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 vingine vyote utazidishiwa, kwa sababu unao msamaha wa dhambi, una nguvu ya Roho Mtakatifu ambao ni baraka ya kukuwezesha. Pia umeurithi uzima wa milele, lakini pia una nguvu ya kuzuia uharibifu wa shetani katika shughuli zako. Kwa hiyo kama Yesu alivyosisitiza, nami Biblia Kidigitali leo nasisitiza tumwamini Yesu Kristo. Kwa kumwamini Yesu Kristo ndiko kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine nawahakikishia tutazidishiwa. Amen.